Mwa Bwana Yesu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunakwenda kusoma ule mstari wa 4, unasema hivi: kwa maana kila kitu, sema kwa maana
Kwa maana kila kitu
kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, Hiyo imani yetu.
Amina. Nitaomba. Bwana Yesu uliye mfalme na Bwana wa mabwana, ambaye tuko hapa tumekusanywa kwa jina lako, maana hakuna aliyekuja hapa kwa amekuja kwa ajili yake mwenyewe, bali ya kwamba kila aliyekuja amekuja kwa sababu ya Yesu. Tunajua kwamba kanisa ni mwili wa Yesu Kristo, ndiye aliyenena wakusanyikapo watu wawili au watatu kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Bwana, asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Tunaamini hakika upo katikati yetu. Nami niliyesimama mbele ya watu wako ni mtumishi wako, ni kile chombo ambacho Bwana ulikitakasa kikawe kuwa chombo cha kupata heshima, chombo kilichotengwa, chombo kilichotakaswa, chombo kilichotengenezwa kwa kila kazi iliyo njema ikufaayo Bwana. Nami Mungu, wakati huu ninataka nikufae kwa ajili ya utumishi wa leo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ukanitumie sawa sawa na mapenzi yako. Naomba yote kwa jina la Yesu Kristo, na wewe useme amen.
Amen.
Haleluya. Tunaweza kukaa. Tunaweza kukaa. Sasa ni wakati wa kutulia. Tumeimba, tumeomba, tumecheza, tumefurahi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa ni wakati mwingine ambao wa kulisikia neno la Mungu na mafundisho yake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Naomba unisikilize. Kama una Biblia basi utafuatana na mimi andiko kwa andiko na aya kwa aya na sura kwa sura, nukta kwa nukta, kikomo kwa kikomo. Amen. Haleluya. Haleluya. Ili aya ya 4 inazungumzia habari ya kilichozaliwa na Mungu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Naomba unisikilize. Ulimwengu ni nini? Ulimwengu ni makusanyiko au mkusanyiko wa watu au wanadamu waliojikusanya mahali. Haleluya. Au wanadamu au watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa kwa nini Biblia inasema kuushinda ulimwengu? Ni hivi, huu ulimwengu, yaani wanadamu waliopo hapa duniani, kuna kuumbwa kama kiumbe, lakini kuna kuzaliwa kama mtoto. Sasa huu ulimwengu, kwa nini Biblia inazungumzia kuushinda? Kwa sababu, haleluya, Ulimwengu yaani wanadamu upo kwa yule mwovu.
Amina.
Asilimia kubwa ya wanadamu walioko hapa duniani wako upande wa yule mwovu. Amen. Hallelujah. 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 Huyo mwovu ni shetani, Ibilisi, roho aliyeasi kwa Mungu. Shetani ni roho iliyomuasi Mungu. Shetani ni malaika miongoni mwa malaika wa Mungu walioko mbinguni ambao wakaasi. Si mnamjua mtu aliyeasi anakuwaje? Eh? Mtu aliyeasi ni mbaya. Mtu aliyeasi ni mtu sio mwema. Ni mtu mbaya, mtu muharibifu, mtu ambaye anawaza, anakusudia mabaya tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu aliumbwa, aliwekwa duniani ili aitawale dunia, awe mfalme wa dunia hii. Lakini na Bwana awe aitawale mbingu. Na Bwana alimfanya mwanadamu awe rafiki. Ni mtu ambaye alimweka, ukisoma kitabu kule cha Mwanzo, alikuwa anamtembelea kila wakati wa jioni. Alikuwa anazungumza na mwanadamu. Maana mwanadamu alimpa bustani. Kwa hiyo dunia iliwekwa kama bustani ambayo mwanadamu aitunze. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini huyu malaika ambaye ni shetani kwa cheo cha uovu wake, lakini jina lake ni Lusiferi, ambaye huyu Lusiferi alikuwa ni malaika wa sifa pale mbinguni, malaika wa kuabudisha. Amen.
Amina.
Amen. Hallelujah. Malaika wa kuabudisha pale mbinguni, pale kiti cha enzi, ndiye aliyekuwa anaanzisha zile nyimbo ambazo za utukufu mbele za Bwana. Na wengine walikuwa wakitumika kama wale maserafi, kama wale makerubi. Lakini palikuwa na wengine kama Mikaeli ambaye yeye alikuwa ni mkuu wa majeshi. Lakini palikuwa na malaika mwingine anaitwa Gabrieli ambaye yeye alikuwa ni malaika wa utumishi, ndiye aliyetumika katika kuhudumia kutoka kwenye kiti cha enzi kwa Mungu kwenda kwa malaika. Kwa hiyo alikuwa ni mhudumu wa patakatifu katika kiti cha enzi, huyo Gabrieli. Kulikuwa kuna Melchior, kulikuwa kuna Rafael. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Lakini Lucifer akaonekana na uovu. Alikusudia, akawaza kwamba na yeye sasa, unajua mtu mwenye kuimbaimba, mwenye sifa sifa, mwenye kusifu sifu huwa na kundi kubwa la watu, sawa? Amen. Kwa alipoona basi akatamani na kile kiti cha Mungu pale mbinguni akikalie. Amen.
Amen.
Amen. Kama vile John Komba alipokuwa naimba imba sana, basi na yeye si mnaona alipokuwa naimba imba sana, alikuwa anapewa sifa, si ndio? Alafu akitamani kiti cha utawala. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu alipomfukuza akatupa hapa duniani. Alipotupa hapa duniani akaweka kisasi. Amen.
Amina.
Nitamshawishi mwanadamu mpaka awe upande wangu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shetani ndiye aliyemharibu mwanadamu, aliyempindua Mwanadamu kwamba atoke kumtii Mungu, atoke kumpendeza Mungu, atoke kumsikiliza Mungu, amsikilize yeye, amtii yeye, ampendeze yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Si ndivyo ilivyokuwa? Si ndivyo ilivyokuwa? Si ndivyo ilivyokuwa? Si ndivyo ilivyokuwa? Haleluya! Na mwanadamu alipoonekana na yeye amemwasi Mungu, Mungu naye akafanyaje? Akamfukuza pale bustani. Alipomfukuza, shetani akaenda akawa cross king, akaenda kuishi nao. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana kwamba akazaa watoto wawili Adamu wa kiume, Abeli na Kaini. Kaini alimwakilisha shetani na Abeli alimwakilisha Mungu. Kwa sababu ndani ya Abeli mlikuwa mna mema na ndani ya Kaini mlikuwa mna mabaya. Na tunaona Kaini akamuua. Kwa nini? Abeli alikuwa anamwakilisha nani? Katika mema. Na Kaini alikuwa anamwakilisha nani? Kwa nini Kaini alimuua Abeli? Ili pasiwepo na mwema. Haleluya. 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 Lakini Mungu ni Mungu mwenye uwezo. Amen. Akamwambia Adamu, mwingie mkeo akuzalie mwana. Akamwingia mkewe akamzalia mwana akaitwa Seti. Seti maana yake ni kufanana, copyright na Adamu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua kuna wakati mwingine mtoto anazaliwa copyright na mama yake.
Amina.
Eh? Sasa angalia mtoto akiwa akifanana na mama yake, asipofanana na baba yake, ni baba linasemaje? Haleluya. Baba linasemaje? Na wewe ukichukua mimba, Bwana Yesu apewe sifa. Ukichukua mimba, ukishatambua mimba imeingia kede. Toka siku ya kwanza anza kuisemea, wewe mtoto ndani ya tumbo ufanane na baba yako. Haleluya. Kwa sababu gani? Baba asije akakasirika. Mara zote baba linafurahi sana akiona mtoto lake limefanana naye. Amen. Kila mara kuna zawadi, zawadi hazipungui. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kisasi cha Ibilisi kikaja kwa mwanadamu, akampindua mwanadamu ili mwanadamu asimjue Mungu. Amen. Na ndio maana wale wanadamu walipozaliwa katika vile vizazi viwili, kizazi cha Seti sasa na kizazi cha Kaini. Ukisoma kizazi kile ndio kizazi cha Kaini, kizazi cha majitu, makatili, maovu, majeuri. Amen.
Amina.
Na baadaye kile kizazi cha Seti mbele kikaenda kikatamani, si mnakumbuka Mwanzo sura ya 6, kikatamani wana wa wanadamu. Sasa wana wa wanadamu ni kile kizazi cha Kaini, kizazi kibaya, kizazi cha dhambi, kizazi cha zinaa. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kile kizazi cha Seti ambacho cha wana wa Mungu, kwamba na kenyewe kikashawishika, kikayapenda, kikayatamani mambo ya wana wa wanadamu, kikamezwa. Ndio sababu tukaipata gharika, Mungu akaiangamiza dunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ni mtu huyu
mmoja
katika vile vizazi, kizazi kile chema, ni mtu huyu alishinda, aliushinda ulimwengu.
mmoja
Ni mtu huyu aliwashinda wanadamu, aliwashinda wale waovu, aliwashinda wale wabaya.
mmoja
Hakuruhusu ubaya, hakuruhusu uovu, alijitenga nao. Bwana Yesu apewe sifa. Alijitenga nao katika ubaya wao, alijitenga nao katika uovu wao, alijitenga nao katika makosa yao, alijitenga nao katika uasi wao, alibaki upande wa Mungu. Mwambie jirani yako, ubaki upande wa Bwana,
Baki upande wa Bwana,
usiwe upande wa wanadamu.
usiwe upande wa wanadamu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa ndivyo ambavyo hata leo, na ndiyo maana baada ya Mungu kuharikisha ile dunia kwa maji, akaja akaiteketeza Sodoma na Gomora kwa moto, lakini bado waliosalia walirudi mioyoni mwao tena, wakarudi kuishi katika tabia za wanadamu. Akasema mwanadamu kumbe siku zote moyoni mwake huwaza mawazo mabaya. Anawaza nini? Mabaya. Siku zote anawaza nini? Mabaya. Wewe siku zote unawaza nini? Mwambie jirani yako, wewe unawaza nini? Moyoni mwako unawaza nini siku zote? Kipi kina nguvu moyoni mwako? Je, ni mema unayowaza au ni mabaya unayowaza? Kipi kimekutawala? Kipi chenye nguvu kinaongoza mwili wako, kinaongoza moyo wako, kinaongoza roho yako, kinaongoza fikra zako? Kwa utagundua ni mabaya kuliko mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna kitu hapa, ili sasa uweze kuwa upande wa Mungu. Ndio sasa kuna kitu kinaitwa uzaliwe kwa Roho. Uzaliwe mara ya pili. Uzaliwe ili uwe na uzao wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukumbuke kila mtoto huwa anachukua tabia kwa babaye. Amen. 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 Mara nyingi mtoto hachukui tabia kwa mama. Amen. Tabia ya kwa mama inakuja kuambukizwa baadaye anapozaliwa, lakini ndani ya uzao wake ana tabia ya baba. Lini anaichukua hiyo tabia ya baba? Wakati, ngoja nisikilize. Wakati mimba inapotungwa, wakati huo baba anayetungisha mimba wakati huo anakuwa ni wa tabia gani? Zile tabia za wakati huo baba huyo anapotungisha mimba, Bwana Yesu apewe sifa, ndicho kinachoenda kusababisha na uzao wake kinarisi tabia hizo. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Ili uamini hiki, angalia waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 18, sura ya kwanza, waraka wa kwanza Petro sura ya 18, no, waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza aya ya 18 au mstari wa 18. Tutaelewa. Tumeiona? Inasema, kama ni kuandika andika. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Unaona?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa baba, kuna baba wa kimwili na kuna baba wa kiroho. Yaani baba ambaye mwenye tabia za kimungu na baba ambaye mwenye tabia za kidunia, tabia za kibinadamu. Maana wanadamu duniani wako makundi mawili. Wanadamu wote wako makundi mawili. Liko kundi la wana wa Mungu na lipo kundi la wana wa Ibilisi. Amen.
Amen.
Yaani ndani ya mwanadamu kwamba mna uzao wa tabia za kishetani na ndani ya mwanadamu kuna uzao wa tabia za kimungu.
ambazo ndio tabia za Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Sasa hawa wanadamu wote, sehemu kubwa wote, kabla hajazaliwa mara ya pili, wote wanakuwa kundi hili.
Moja.
Bwana Yesu apewe sifa. Mwanadamu yeyote hajaokolewa, mwanadamu yeyote hajazaliwa mara ya pili, mwanadamu yeyote hajamwamini Yesu. Amen. Yuko kwenye ile kundi la wana wa Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Hasa lile kundi la Ibilisi ndilo linaloitwa walimwengu. Yaani watu wapendao tabia za kidunia, tabia za kibinadamu na shetani. Amen.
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 Ndio maana Biblia inaita mtu wa mwilini. Amen. Ndio maana Biblia inaita usipende dunia, kwamba usiwe mtu wa kidunia, kwamba mtu wa kidunia maana yake ni mtu mwenye tabia za kidunia, tabia za kishetani ndani yake. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unapookolewa maana yake unatolewa katika kile kizazi cha tabia ya wanadamu na shetani, kwenye ule uzao wa wana wa Ibilisi. Unatolewa kule, unazaliwa mara ya pili, ili ndani yako Roho wa Kristo aingie, Roho wa Kristo akae, Roho wa Kristo aweze kukumiliki. Na ndio maana Roho wa Kristo akiingia, na Roho wa Kristo hawezi kuingia kama hujampokea, kama hujamwamini. Na ndio maana waraka wa Yohana anasema ya kwamba kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Huku ndiko kushinda ushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Amen.
Kwa hiyo ni hivi, sio kila imani ambayo inaweza ikashinda ulimwengu. Ni imani moja tu, ni imani ya Yesu.
Amen. Amina.
Na ndio maana Yesu katika kuja kwake duniani, kuwepo katika mwili, na ndio maana Yesu yuko tofauti na wanadamu wote.
Amen.
Wanadamu wote wamezaliwa kwa mapenzi ya baba na mama,
Na mama. Amina.
ambao mwanadamu asiyezaliwa mara ya pili, aliyezaliwa kwa mwanamke kwa mapenzi ya baba na mama, hawezi kuwa safi na hawezi kuwa mwenye haki, hawezi kuwa mtakatifu, haiwezekani.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Na ndio maana mpaka azaliwe tena mara ya pili, awe katika uumbaji wa kimungu, awe katika tabia ya kimungu, tabia isiyokuwa ya dhambi.
Amina.
Na ndio maana Yesu Kristo hakuchukua tabia ya kibinadamu kwa baba, na ndio maana hakuwa na baba wa kibinadamu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Yesu katika mwili sio uzao wa mtu. Yesu katika mwili ni uzao wa Roho.
Ndio. Amina.
Amen. Na ndio maana Yesu katika mwili hakuwa na tabia kama za wanadamu. Yesu katika mwili alidhihirisha tabia za kiungu, tabia za kimungu, tabia za mbinguni, ambao ulimwengu wote ulikuwa unashangaa.
Amen.
Hata wakawa wanasema huyu amepata wapi elimu hii?
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen. Lakini wanadamu wote kuanzia Adamu wote wametenda dhambi.
Amen. Ndio. Dhambi.
Wote.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Wote unaowajua wewe, manabii wote wamefanyaje? Wametenda dhambi wote. Maana walizaliwa kwa mwili, walizaliwa kwa mapenzi ya baba na mama, walizaliwa kwa njia ya kujamiana kati ya mume na mke. Lakini Kristo Yesu hakuzaliwa kwa njia ya kujamiana. Yusufu hakumjamia yule Maria.
Amen.
Yusufu alipoona Maria ana mimba Sana amefanya usharati, akataka kumwacha kwa siri.
Amen. Amina. Amen.
Roho Mtakatifu katika ndoto akamuonya, kamwambia usimwache mkeo, mimba hiyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Mwili wake ulikuwa ni mwili wa muda, ulikuwa ni mwili wa kitambo, ulikuwa sio mwili rasmi, ulikuwa sio mwili wa kudumu, ulikuwa ni mwili ambao Mungu alifunua kwa wanadamu, ulikuwa ambao ni mwili ambao Mungu autumie kwa wakati, ulikuwa ambao ni mwili wa Mungu alidhihirishe kwa wanadamu.
Amina. Amen. Amen.
Alipojidhihirisha kwa wanadamu, akarudi alikotoka.
Ndio.
Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Na ndio maana Yesu alipotoka katika mwili, aliporudi kwa katika roho, na ndipo katika roho alipolizaa kanisa.
Amina. Ndio. Amina.
Kanisa ni mzao wa kiroho, kanisa ni mzao wa kiroho.
Amen.
Kila kilichozaliwa na Mungu, haleluya, hakitendi dhambi, na ndicho kinachoushinda ulimwengu.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Huwezi kuushinda ulimwengu, haleluya, kama hujazaliwa kwa roho.
Amina. Amen. Amen.
Huwezi kuishinda dhambi kama hujazaliwa.
Kwa Roho.
Huwezi kushinda tamaa za mwili kama hujazaliwa.
Kwa Roho.
Huwezi kushinda anasa kama hujazaliwa.
Kwa Roho.
Ndio maana leo kuna watu wanasali, wanaenda makanisani, wanaenda misikitini, wanaenda kwenye majumba ya ibada na kwa waganga wanaenda kwenye majumba ya ibada na hirizi wanavaa, wanaenda kwenye majumba ya ibada na pombe wanakunywa, wanaenda kwenye nyumba ya ibada na uzinzi wanafanya, wanaenda kwenye nyumba ya ibada na uongo wanafanya, wanaenda kwenye nyumba ya ibada na kuua wanaua, wanaenda kwenye nyumba ya ibada na uchawi wanafanya.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Hao ni wana wa Ibilisi.
Amina.
Wasikudanganye, wanamwabudu Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana wanasema haiwezekani mwanadamu akashinda dhambi.
Amina.
Sasa unaenda kuabudu nini? Haiwezekani mwanadamu akaishi bila kuwa na mwanamke. Haiwezi mwanadamu akawa na mke mmoja tu.
Amina.
Haiwezekani. Kwani Mungu alisemaje? Mwanadamu awe na wanawake wangapi?
Moja.
Si mmoja.
Amina.
Kiwango cha Mungu kwa mwanadamu. Sikiliza, kila wanaotengeneza gari, wanaotengeneza ndege, wanaotengeneza baskeli, wanaotengeneza chochote, aliyetengeneza hii spika ameweka mwisho wa kikomo cha matumizi, ikizidi inaungua.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Na ndio maana gari zimetengenezwa, lakini kuna kitu kinaitwa CC, yaani uwezo wa injini wa gari hiyo ni kiwango gani?
Amen.
Amen, amen, amen.
Amina. Amen. Amen.
Power yake amekuandikia kabisa kwamba hii gari ni CC 1000.
Amina.
Maana yake ni kwamba 1000, Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake ina uwezo wa tani 1.
Amen. Amina.
Amen, haleluya.
Amen.
Wewe usibebe mzigo kuzidi tani 1.
Amina. Moja. Amina.
Haleluya! Kwa hiyo hata Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea CC zake, kiwango chake ni mke mmoja, kiwango chake ni mume mmoja.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio.
Ukizidisha ni balaa, ukizidisha ni hatari, ukizidisha ni uharibifu, ukizidisha ni kuachana, ukizidisha ni magomvi, ukizidisha ni matusi, ukizidisha ni hatari.
Amina. Sema. Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen. Hey, kumekucha.
Haleluya, haleluya!
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa huwezi kuushinda ulimwengu, ulimwengu wa wanadamu wenye dhambi, huwezi kuwashinda
Amina. Ndio.
kama hukuzaliwa mara ya pili, kwa sababu kinachowaongoza wale wanadamu ndani yao iko roho inayowaongoza. Amen, inayozalisha zile tabia.
Amina. Ndio.
Amen, haleluya.
Amina. Amen.
Unapenda kuushinda ulimwengu?
Ndio.
Amen, amen.
Amina.
Huwezi kushinda ni mpaka uwe na, Biblia inasema Eh? Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Kuushinda ulimwengu.
Huko ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Amen.
Imani gani? Imani ya Yesu. Sawa? Sawa? Kwa hiyo bila kuwa na imani ya Yesu huwezi kuushinda ulimwengu. Huwezi. Mwambie jirani yako huwezi. Huwezi kushinda.
Huwezi.
Kwa nini? Hiyo imani ya Yesu. Kwa nini?
Amina.
Ile imani ya Yesu inaleta tabia za utakatifu. Ile imani ya Yesu inakugeuza, inakubadilisha. Ile imani ya Yesu inakufundisha. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu tutazame waraka wa Yohana hapo pembeni, sura ya 4. Tulipotoka pale, tulitoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Sasa nenda kushoto yako pale juu, sura ya 4 anzia mstari wa 4.
Amina.
Tumeiona?
Amina.
Haya, nasoma. Ngoja tuanzie mstari wa pili. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Sawa? Unaona hapo eh? Kuna watu hawakiri, kuna watu hawakubali kwamba Yesu alikuja katika. Sasa swali hapa ni hivi. Yesu alikuja katika mwili, kwanza alikuwa wapi? Eh? Maana kuja maana yake ni kutoka mahali kwenda mahali, si ndio?
Amina. Ndio.
Sasa lazima tu, Biblia inasema kwamba lazima ukiri. Roho isiyokiri ya kuwa Yesu Kristo hakuja katika mwili. Anasemaje pale? Huyo? Hebu endelea. Si una Biblia?
Amina.
Inasema huyo ni nani? Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Maana pale juu anafundisha habari ya roho za manabii wa uongo.
Amina.
Hapo juu anazungumza zijaribuni, msiamini kila bali usijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea wapi?
Roho.
Umeona eh?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo manabii wengi wa uongo walimkataa Kristo. Amen.
Amina.
Sasa hapa anakufunulia katika hili mwamjua Roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na hiyo ndiyo roho ya mpinga ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani.
Na Mungu. Kristo. Wako duniani.
Unaona? Sasa Yesu amekuja katika mwili namna gani? Ni hivi. Haleluya.
Amina.
Sio roho wa Yesu ndiye alizaliwa na Bikira Maria, bali mwili wa ni mwili. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ile roho ikaingia katika mwili. Kwa hiyo roho ndio iliyotoka mbinguni. Mwili ni wa wapi? Maana mbinguni hakuna mwili. Mwili uko wapi? Na mbinguni kuna nini?
Duniani. Roho.
Kuna roho. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo Yesu alikuwa katika asili hizi. Asili moja kama mwanadamu aliye na tabia kama wewe, isipokuwa tabia moja tu ya dhambi.
Amina.
Na ya pili alikuwa na tabia ya kiungu. Kwa hiyo sehemu moja Yesu huyo, ukisoma hayo maandiko, sehemu moja anajieleza kama nani? Anajieleza kama Mungu. Sehemu nyingine anajieleza kama mwanadamu. Na ndiyo maana anaitwa Bwana.
Amina.
Mwanadamu haitwi Bwana Mungu. Na Bwana ya mwanadamu ni kale ka herufi kadogo.
Kadogo.
Na Bwana ya Mungu ni ile herufi Kubwa.
kubwa.
Na roho ya mwanadamu ni kale ka herufi Na roho ya Mungu ni ile herufi R kubwa.
kadogo. kubwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa mstari wa 5 wa 4 unasema, na hii mstari wa 5 wa mstari wa 4 unasema, ninyi watoto wadogo. Watoto wadogo hapo ni watu waliookolewa, wale watu waliozaliwa mara ya pili. Maana neno linasema alikuja kwake wale waliowake wakumpokea, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Amina.
Hao ndio waliaminio jina Jina gani hilo?
lake. Yesu.
Yesu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo hawa wanaitwa watoto.
Amina.
Wanaitwa watoto wadogo kwa sababu ya kwamba duniani wako wadogo kweli na wako wachache kweli, lakini watoto wadogo ni kwa sababu ya unyenyekevu wao. Amen. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Sasa anasema ninyi watoto wadogo watokana na Mungu, nanyi mmewashinda, mmewashinda. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Mmewashinda kina nani? Mmewashinda wanadamu ambao wanadamu wapendao dhambi, waovu, wanaopenda miungu, wanaopenda ushirikina, wanaopenda mizimu, wanaopenda uchawi, wanaopenda ulevi, wanaopenda ukahaba, wanaopenda mambo mabaya.
Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Sasa wewe umetokana katika kizazi hicho, ukalisikia neno la Mungu, ukahubiriwa, neno likakugusa, neno likasema hapana, hapa nisije nikaangamia, nisije nikapotea, nisije nikahukumiwa. Ngoja nikatae njia hii, nikatae kundi hii, nikatae tabia hizi, nikatae ibada hizi, nikatae miungu hii, ninaenda kwa Mungu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sasa kitu gani kimekufanya imewashinda? Kwa ile imani. Amen. Ambayo imani ya Yesu inaitwa imani ya watakatifu. Kwa hiyo ukiwa na Yesu ukumbuke kwamba hivi upo kundi la watakatifu, upo kundi la wenye haki, maana Yesu ni mtakatifu, maana Yesu ni mwenye haki, maana Yesu hana dhambi, maana Yesu yeye ni wa kweli, maana Yesu yeye ni uzima, maana Yesu, haleluya, haleluya. Alipokuwa Yesu dhambi haikupata nafasi. Alipokuwa Yesu shetani hakupata nafasi. Na ndivyo na wewe ukimleta Yesu dhambi itakimbia. Ukimleta Yesu shetani atakukimbia. Ukimleta Yesu miungu itahama, mizimu itahama, uchawi utahama, dhambi haitakutawala.
Amen.
Haleluya. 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 Kwa sababu ndani yako ipo Roho Takatifu imekaa, imeingia, inakuongoza katika utakatifu. Bila hivyo huwezi kushinda ulimwengu. Bila hivyo huwezi kushinda hawa wanadamu. Huwezi, tamaa zitakusonga, anasa zitakusonga. Amen. Haleluya. Haleluya. Utasema mimi kulala bila mwanaume siwezi. Mimi kulala bila mwanamke siwezi. Lakini ukiwa na Yesu unaweza kulala bila mwanaume, bila mwanamke.
Haleluya. Ukimlenga Yesu utayafukuza majinamizi.
Amen.
Majinamizi, sikiliza, unaweza ukawa mjanja mchana, unawaogopa wanaume, unaogopa wanawake, lakini usiku jinamizi linakufyeka.
Ndio. Amina.
Haleluya. Wewe ukiokoka unasema, unaomba, unamwambia Bwana, umeniokoa mimi na mwili wangu, umeniokoa mimi na viungo vyangu vyote.
Amen. Ndio. Amina. Ndio.
Amen.
Amina.
Viungo vyako vyote. Kwamba unamwambia Bwana, kama ni mwanaume mwambie kiungo changu mwanaume kisitumike na jina mahaba.
Amina.
Na kama ni mwanamke unasema kiungo changu cha uke kisitumike na jinamizi, jinamizi mahaba ni la kiume. Kwa hiyo unaomba, unafunga kiungo chako, jinamizi la kiume likakupita juu kwa juu tu, likitaka kuja linakuta moto.
Ndio. Ndio. Amina.
Haleluya. Ndio maana Ayubu aliwaambia Bwana, Ayubu 31 na mstari wa kwanza, Ayubu anasema nilifanya agano macho yangu na Bwana, ni mtazamaje msichana?
Amen.
Kwa hiyo wewe uliokoka mwanaume, macho yako hayalandilandi kwa wasichana, hayachunguzi chunguzi makalio.
Amen. Ndio.
Lakini wale wanadamu, kila mwanamke akipita anachungulia kalio, anachungulia kalio. Alafu na wenyewe shetani anamwambia yafutushe, yafutushe ya makalio yawe makubwa, maana makoko wengine wanayatamani.
Amina. Ndio. Sema.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Lakini mwana wa Mungu, mwana wa Mungu anasema mimi unipate ng'o,
Ndio. Amina.
unipate. Haleluya.
Amen.
Sikuokolewa kutafuta makalio, niliokolewa kumtafuta Bwana, niliokolewa kutafuta ukweli, niliokolewa kutafuta haki, niliokolewa kutafuta utakatifu, niliokolewa niutiishe mwili wangu, niliokolewa kutolewa kwenye tamaa za wanadamu.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Amina. Amen. Ndio.
Huko nimeshatoka, hata ukatishe katishe, nimeshatoka huko.
Amina. Amen. Amen. Ndio. Amina.
Huko ndiko kuushinda ulimwengu.
Amina.
Hiyo imani yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu.
Ndio. Amina. Amina.
Haleluya! Imani ya Yesu ni kumpendeza Mungu.
Amen. Amina. Ndio.
Imani ya Yesu ni kuishi kiutakatifu.
Amina. Amen.
Imani ya Yesu ni kukaa katika haki.
Amen. Ndio.
Imani ya Yesu ni kusikiliza neno na kulishika neno la Mungu na kutenda sawasawa unayofundishwa.
Amina. Ndio. Amina. Amen.
Imani ya Yesu haifundishi uasi. Imani ya Yesu haifundishi ukaidi.
Amen. Ndio.
Imani ya Yesu haikufanyi kuwa mpinzani.
Amina. Amina. Jesus.
Imani ya Yesu unapokea yote,
Amina.
maana huko hakuna uongo, huko yote ni kweli.
Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Na ndiyo maana leo tunayo imani ya Yesu, tunalala na mito yetu hakuna tunguli chini yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunalala mustarehe. Watoto wetu
Amina.
hawafungwi tena tunguli, hawafungwi hirizi na hawapigwi zongo, hawawangiwi.
Amina. Ndio.
Yesu ukishamwamini kila kitu chako ni mali ya Bwana.
Amina.
Ng'ombe zako, kuku zako, mbuzi wako, kondoo wako, biashara yako, duka lako, hela yako ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana.
Ya Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Anasemaje pale mbele? Mstari wa 5, waraka wa Yohana 4.
Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena dunia.
Wananena kidunia, wananena dunia.
Ndio. Huwasikia. Sisi twatokana na Mungu.
Tokana na Mungu. Ehe.
Yeye amjuaye Mungu atusikia. Yeye asiye Tokana na Mungu hatusikii.
Hatusikii.
Katika hili twajua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Ya upotevu Na roho wa kweli na roho Kwa hiyo unaona anakuambia tano, hao ni wa dunia.
Ya upotevu. Amina.
Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia wasikia.
Amina.
Sasa dunia, hawa dunia ni akina nani? Ni watu wa mwilini.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini wewe ukinena mambo ya kimungu, wanadunia hawakusikii, hawakuelewi.
Ndio. Ndio.
Wakiambia kuna kuokoka, wanakuambia wewe hakuna kuokoka duniani. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakikwambia habari ya Yesu, Yesu ni Mungu, wanakwambia Yesu ni mtu kama sisi wewe. Yesu ni nani anayefanana naye?
Ndio.
Nani? Hebu onyesha mtume au nabii yoyote anayefanana na Yesu ni nani?
Hakuna.
Hayupo. Kuna nabii mkuu kuliko Musa?
Hapana.
Eh?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Lakini Musa
Alianguka.
alimsujudia Yesu.
Amina.
Wapi? Mathayo 5, Mathayo 17. Wakati Yesu alipochukua wanafunzi watatu akawapeleka mlimani.
Amina.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema akageuka sura. Kwa nini alichukua wale watatu? Sababu yake akataka akawaonyeshe, akawadhihirishie kwamba yeye ni nani.
Amina.
Unajua huwezi kumdhihirishia mtu mambo yako ambaye humuelewi.
Ndio.
Unamdhihirishia mambo yako, unampa mtu siri yako unayemwelewa kwamba huyu ni mndani wangu.
Amina.
Humwelezi kila mtu.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana hata Yesu aliwachagua watu maalum, aliwachagua wale 12.
Amen. Amina.
Akawapa siri yake. Alafu wao ndio akawatuma sasa mkaueleze ulimwengu wote.
Amina. Wote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa alipowachukua wale watatu kupeleka kule mlimani, mlima unaonyesha tangu zamani kwamba mlima ni mahali pa makao ya Mungu, maana kule mbinguni Mungu hukaa mahali palipo juu. Amen. Amen. Na ndio maana manabii wote sehemu kubwa ya Mungu akitaka kusema nao alisema nao mlimani. Mlimani. Tafuta habari zote za manabii ambao Mungu alifunua nao ni mlimani. Musa alisema naye wapi? Torati walipewa wapi?
Mlimani.
Mlimani.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya. Na Ibrahimu alienda kutoa dhabihu wapi?
Amen. Mlimani.
Mlimani.
Amen.
Amen.
Amina.
Haya, na Yesu Kristo katika mwili alipokuwepo duniani alikuwa analala wapi?
Mlimani.
Mlima gani? Mzeituni.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawapeleka mlimani. Amen.
Amen.
Maandiko yanasema akageuka sura.
Amina.
Yaani akatoka katika hali ya kibinadamu aliyofanyaje? Walioizoea.
Amina.
Wakaona pale alipo pana metameta na mavazi yake yamekuwa meupe. Biblia inasema meupe kama theluji.
Amina.
Petro, Yakobo na Yohana. Amen.
Amina.
Unajua kabla alikuwa na wao kama mimi nilivyo, watu watatu na yeye wanne, sawa?
Amina.
Alafu wingu likaja likafanyaje? Likawafunika. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alafu lile wingu lilipowafunika, kuna sauti ilitoka pale ndani ya wingu. Ikasema hivi, ndio watu wengi wanababaika hapa. Ikasema hivi, huyu ndiye mwanangu mpendwa nayependezwa, msikizeni. Haleluya.
Amina.
Kwa nini ile sauti haikutokea wakati Yesu kabla ya wingu halijamfunika? Aliyekuwa anasema ni nani?
Yeye Roho wa Mungu sasa ndani yake anafanyaje? Anasema kwa ajili ya wale kwamba huyu ndio wa kumsikiliza. Kwa nini? Ni hivi, wingu ilipokuja, amen, haleluya, haleluya,
Amina. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Petro, Yakobo na Yohana wakaona watu wawili, wakamwona Musa amesimama mkono wa kulia na Eliya amesimama mkono wa kushoto wa Yesu.
Watatu wawili. Kushoto.
Sasa Petro akasema hivi, sasa hapa Bwana inabidi tufanye vibanda vingapi?
Amina. Vitatu.
Vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha, ndio ile sauti ikafanyaje?
Cha Elia.
Ndio sauti ikaja ikamwambia, hakuna cha Musa, hakuna cha Eliya, sikilizeni huyu.
Amina. Amen.
Maana yake nini? Ngoja niwaambie, kwani Petro aliwahi kumwona Musa?
Hapana.
Eh? Kwa wakati huo Petro aliwahi kumwona Musa?
Hapana. Hakuwahi.
Aliwahi kumwona Eliya?
Hakuwahi.
Sasa kitu gani kilimwambia huyu ni Musa na huyu ni Eliya?
Roho. Amina. Ufunuo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Mawazo ya wanadamu yalikuwa ni kwamba hivi Musa ni mkuu, Eliya ni mkuu kuliko Kristo.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Maana Musa anawakilisha Torati na Eliya anawakilisha manabii.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini Kristo inasemaje maandiko? Katika maandiko ukisoma maandiko yanasema Warumi 10:4 inakwambia hivi, Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila amwaminie apate kuhesabiwa haki.
Amina. Amen. Amen.
Sio Musa, sio Eliya. Halafu Roho wa Kristo ndiyo roho wa manabii.
Amina.
Amen. Kwa hakuna nabii aliye mkuu kuliko Kristo, kwa sababu Roho wa Kristo ndiye aliyekuwa ananena ndani ya manabii.
Amina. Ndio. Amina.
Amen.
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 Mnanielewa?
Amina.
Roho wa Kristo ndiye aliyekuwa ananena ndani ya manabii, ndani ya Musa, ndani ya Eliya, ndani ya Yoshua, ndani ya Samueli, ndani ya Isaya, ndani ya Danieli, ndani ya Ezekieli, ndani ya Yeremia.
Amina.
Huyo Roho wa Kristo ndiye alikuwa ananena ndani yao. Sasa akajifunua, akajidhihirisha katika mwili.
Mwili.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Musa anamwangukia Kristo na Eliya na manabii
Amen. Amina. Wote.
wote, kwa sababu kwanza wao walizaliwa kwa mwili. Kristo hakuzaliwa kwa jinsi ya mwili, ingawa alikuja katika mwili.
Amina. Roho. Mwili.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana katika mwili aliwahi kuambia Yohana 8:46, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa mimi nina dhambi? Je, yuko mwanadamu anaweza kusema hivi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hata manabii wanaweza kusema hivi? Manabii wote tena wanakiri wamefanya dhambi.
Ndio.
Sawa? Eh? Si ndio?
Amina. Ndio.
Si ndio?
Amina.
Na wengine wanawaombea msamaha mpaka leo
Amina.
kwa dhambi zao. Sisi tunamwombea Yesu msamaha?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Yesu tunamwombea msamaha?
Hapana.
Yesu alitenda dhambi? Yesu hakufanya dhambi.
Hapana. Amen.
Amen. Bali yeye ndio anatuombea sisi, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa dhambi, anatuombea ili tushinde.
Msamaha. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba kwa Yesu tunapata msamaha wa dhambi.
Amina.
Kwa Yesu tunaokolewa.
Amina.
Kwa Yesu tunaponywa.
Ndio.
Kwa Yesu tunajua kweli.
Amina.
Kwa Yesu tunajua haki.
Ndio.
Kwa Yesu tunamjua Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Kwa Yesu tunajua ibada ya kweli.
Ya kweli.
Kwa Yesu tunajua mafundisho ya kweli.
Ya kweli.
Kwa Yesu tunajua manabii wa kweli.
Wa kweli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Kwa ukipokea Roho wa Kristo utazipambanua roho.
Amen. Ndio. Amina.
Utajua roho wa manabii wa uongo na roho wa manabii wa kweli.
Wa kweli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana waraka wa Yohana anakuambia Hao wanatokana na dunia na dunia huwasikia.
Amina.
Wewe weka injili hapo, watu hawajai. Lakini mganga, wanasema kuna mganga mpunga pepo, umma wote unaenda kuja hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana unakuta hata rais wetu anatembea na kina Diamond na kina Zuchu na kina nani, ili watu, kwa sababu wengine hawawajui, si ndio?
Amina.
Wanawasikia tu, hata wakiwaona wazi watu wanakimbia kujazana pale. Dunia watu wanapenda mambo ya kidunia, watu wanafanyaje?
Wanapenda. Wanapenda.
Lakini mambo ya kiroho watu hawayapendi.
Ndio.
Hata wanayopenda mambo ya kiroho ni wale waliofunuliwa, ni wale waliojaliwa.
Amina. Amen.
Lakini kama hujajaliwa, neno la Mungu huwezi ukalipokea,
Amina.
huwezi kuliamini. Na mtu akikubishia imani yako usigombane naye.
Ndio.
Mtu akikupingia Yesu sio Mungu usigombane naye, sababu si hajaamini.
Amina. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wewe kazana kumfundisha,
Amina.
mwambie Mungu ni nani sasa.
Ndio.
Maana sifa ya Mungu, maana Mungu anayeabudiwa lazima ujue katika sifa zake.
Amina.
Mungu anayeabudiwa lazima mjue kwamba Mungu huyu unayemwabudu anasamehe dhambi.
Amina.
Mungu huyu unayemwabudu anajua yaliyomo ndani ya wanadamu. Mungu huyu unayemwabudu anajua mambo yaliyoko mbali na mambo yaliyoko wapi?
Karibu.
Karibu. Mungu huyu unayemwabudu ni Mungu ambaye anayeokoa. Mungu huyu unayemwabudu ni Mungu anayeponya. Mungu huyu unayemwabudu awe na sifa ya kuhuisha, yaani kitu kilichokufa na kikawa hai tena. Lakini Mungu huyu pia unayemwabudu awe na sifa ya kuua. Akiua hakuna anayeweza kuhuisha. Yaani yeye akiua hakuna anayeweza kuhuisha. Yeye akifunga hakuna anayeweza kufungua. Lakini Mungu ambaye tunayemwabudu, yeye anayefunga, yeye anafungua. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini sifa ya Mungu unayemwabudu awe ana uwezo, maana sifa ya Mungu unayemwabudu makao yake yawe ni mbinguni, na awe na uwezo kutoka mbinguni na kuja duniani na kurudi tena wapi? Mbinguni. Amen.
Amina.
Lakini awe na uwezo Mungu huyo wa kutembea juu ya maji. Awe na uwezo wa kutembea kwenye moto bila kuungua. Sawa?
Amina.
Mungu anayemwabudu awe na uwezo wa kushuka chini kuzimu na kurudi tena. Amen.
Amen.
Lakini Mungu anayemwabudu awe ni wa milele. Lakini Mungu anayemwabudu awe ni Mungu ameenea kila mahali.
Mahali.
Sasa Yesu ana sifa hizo.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa leo siwezi, leo sikufundisha andiko kwa andiko ya hayo niliyokutajia, lakini siku nitakwambia, na ukitaka kuniuliza nitakwambia ni kweli kwamba Yesu ni wa milele,
Amen.
habadiliki. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata alikuwako.
Milele.
Na atakuwapo.
Angalia maneno matatu yanasema alikuwako, yanasema hivi aliyeko, aliyekuwako na atakaye kuja Mwenyezi.
Amina.
Aliyekuwako ni wakati alikuwa katika roho.
Ndio.
Amen. Aliyekuwako ni pale alipokuja katika mwili, yaani Mungu pamoja nasi, na atakaye kuja, si ndio?
Mwili. Nasi.
Amen.
Amina.
Si ndio?
Amen.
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 Amina.
Kwani kiama ya wafu inamngojea nani?
Mungu.
Eh? Si kuna kiama cha wafu? Kiama
Amina.
Amina.
ya wafu mnajua ni siku ya ufufuo ya watu
Hatujui. Ndio.
Wote
Wote.
wote waliofanyaje?
walio.
Waliokufa.
Amina.
Sawa?
Amen.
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 Amina.
Amen.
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 Sasa wote walio makaburini, waliolala miaka na miaka na mabilioni ya miaka, na walio hai wanamngojea yeye atakapokuja mara ya pili.
Mara ya pili.
Ya pili.
Ni Yesu.
Amina.
Ndio maana Martha alimwambia Yesu hivi, Bwana, ile Yohana 11 mstari wa 20, 21, 22, 23, 24, 25. Martha alimwambia Yesu hivi, Bwana, ungalikuwepo hapa ndugu yangu asingalikufa. Tuambiane maneno haya. Kwa nini alisema ndugu yangu asingalikufa? Kwamba Yesu alikuwa ana nini?
Anaponya.
Alikuwa kwamba hivi ule ugonjwa aliokuwa nao Lazaro, kwamba Yesu angelikuwa karibu, Lazaro asingefanyaje?
Anaponya. Asingekufa.
Asingekufa. Amen.
Amina.
Lakini alipelekewa habari kwamba rafiki yako huko anafanyaje? Anaumwa. Kwanza kabla ya kufa anaumwa, yaani yuko mautiuti, njoo mponye.
Amina.
Yesu akwenda akataka Lazaro afe. Amen.
Amina.
Maana utukufu wa uponyaji na utukufu wa ufufuo ni tofauti. Amen.
Amen.
Amina.
Yesu anangojea Lazaro afe,
Amen.
na ndio maana anatungojea tufe, alafu aje kutufufua.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Si alienda kwa Martha kule. Sasa Martha akamwambia rafiki yako, yani ndugu yako, ungelikuwepo asingekufa. Yesu anamwambia, kwani ndugu yako atafufuka. Hivi kuna mtu anaweza kusema hivyo? Hata manabii mnaowajua nyinyi wanaweza kusema kauli hiyo?
Hapana.
Hakuna. Hayupo. Hiyo ni kauli ya kimungu tu. Akamwambia ndugu yako atafufuka.
Amina.
Akasema na kweli atafufuka, lakini siku ya ufufuo, siku ya
Ya mwisho.
Amen.
mwisho. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini Yesu alimjibu. Alimwambia,
Mimi ndimi ufufuo.
akasema najua siku ya kiyama ya wafu atafanyaje?
Nitakuja.
Atafufuka.
Amina.
Sasa Yesu anamwambia hivi, mimi ndimi huo. Maana ufufuo si uko wakati ujao?
Amina.
Si ndio imani ya watu wote?
Amina.
Sasa yeye anamleta kutoka wakati huo, anamleta sasa, anamwambia sasa hivi, sasa hivi ndugu yako atafanyaje? Atafufuka, maana mimi ndio huo ufufuo.
Amen.
Amina.
Maana hata huko anayefufua ndio mimi. Sasa nimekuja, huyo Lazaro mmemweka wapi?
Ndio. Amen.
Yule mwanamke akamwambia hapana, mbona sasa na siku 4 ananuka. Yesu anamwambia sikukwambia kwamba utauona utukufu wa Mungu? Kwa Mungu haijalishi kunanuka, yeye anauisha, yeye anafanya hai.
Amen.
Akamwambia nipeleke mlikomweka. Akampeleka kaburini, si ndio? Alipofika kaburini akamwita Lazaro, njoo huku nje. Ukumbuke mtu ni roho, anakaa kwenye mwili.
Kwenye mwili.
Kwa hiyo roho inapotoka ndani ya mtu, nasema mtu amekufa.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Hili ni mwili, ni nani? Ni garasa tu hili.
Amina.
Lakini mtu mwenyewe ni roho. Amen.
Amina.
Amen. Hata kwa kuwa roho huwezi kuiona. Kwa hiyo hiyo roho ya mtu hivyo ina kichwa, ina masikio, ina mikono, ina macho, ina pua, ina mdomo. Sasa huwezi kuiona, hata inakaa kwenye mwili. Kwa hiyo mwili ni chapa ya roho isiyoonekana.
Amina.
Kwa hiyo Lazaro njoo! Ile roho ya Lazaro akasikia huko iliko, ikarudi kwenye mwili.
Kwenye
Kwenye mwili.
Kwenye mwili la ile ambalo Mdomo lake ikaingia.
mwili.
Lazaro siku nne anafanyaje? Ananuka. Lakini Yesu akamfufua. Amen.
Amina.
Akamwambia njoo huku nje. Sikiliza, wote waliolala makaburini, mitume na manabii. Amen.
Amina.
Ndio maana Yesu kwenye kaburi alioza.
Hapana.
Alifanyaje? Siku ya ngapi?
Alifufuka. Ya tatu.
Alifufuka.
Alifanyaje?
Alifufuka.
Alionyesha kwamba watu wanaweza kufufuka.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Hiyo ndiyo imani inayotupa sisi ushindi.
Amen.
Hiyo ndiyo imani inayotupa sisi kushinda.
Amina.
Na hiyo ndiyo imani ya kweli. Na hiyo ndiyo imani ya Mungu wa kweli.
Amina.
Na hiyo ndiyo imani inayowapa wanadamu tumaini, uhakika.
Amina.
Imani zingine zote zina uhakika.
Amen.
Sawa?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Ndiyo. Kwani Yohana alisemaje? Yeye ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko
Amekuwa mimi.
Mimi.
mimi. Akasema mimi nabatiza kwa maji, lakini katikati yenu amesimama msiyemjua ninyi, ambaye alikuwa mbele yangu, amekuwa kabla yangu. Kwamba wakati Yohana anabatiza watu kwa maji kwa ajili ya toba, Roho wa Yesu alikuwepo
Akishuhudia.
akishuhudia, lakini mwili wake ulikuwa bado.
Bado.
Sasa alipokuja kuvaa mwili, Biblia inasema siku Yesu akamtokea Yohana. Yohana hii Yohana 1:29. Yohana alipomwona Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia huyo ndiye niliyenena habari zake, yuaja mtu nyuma yangu na amekuwa mbele yangu. Katika mwili Yesu alikuja nyuma ya Yohana, maana Yohana alitangulia kuzaliwa, lakini katika roho Yesu alikuwa mbele ya Yohana.
Amina.
Amen.
Alikuwako kabla ya ulimwengu kuwako, na vitu vyote vilifanyika kwa yeye.
Amina.
Pasipo yeye, yani Yesu huyo, hakuna chochote kilichofanyika.
Fanyika.
Ndani yake Yesu ndimo ulikokuwa uzima, na ule uzima ukawa nuru ya watu.
Amen.
Lakini watu wakalipenda giza kuliko kuipenda nuru.
Amen.
Ndio maana watu wanateseka.
Nuru.
Ukitaka amani, mpokee Yesu.
Amina.
Ukitaka maisha yako yawe salama, mpokee Yesu.
Amen.
Hautarogwa. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Ukimpokea Yesu, kuna sehemu kubwa ya usalama wa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vinginevyo wewe hujui uweza wake. Maana kuna watu wameokoka, kuna watu wamebatizwa kwa jina la Yesu, lakini hawazijui siri za Yesu, hawajui kumtafuta, hawajui kuomba, hawajui kukaa naye vizuri, hawajui kuzama kiroho.
Amina.
Yaani wao wanabaki tu nini?
Amen.
Mkristo. Sasa Mkristo kama hujui siri za Kristo utaonewa. Tafute uso wake, zama, kaa kwenye neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio.
Uwe mtu wa maombi, ishi kwa imani, usiishi kufuata ya wanadamu, usiishi kufuata mambo ya ndugu zako, mambo ya baba yako, mambo ya mama yako, mambo ya mke wako, mambo ya watoto wako.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Kama wao hawajaokolewa, ukae mbali na mambo yao.
Ndio.
Kama wao hawajaokoka, hawajamwamini Yesu, wakae mbali na mizimu yao, wakae mbali na ushirikina wao, wakae mbali na vipaimara vyao, wakae mbali na makomunio yao, wakae mbali na Ramadhani zao.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Wewe umeshaokoka. Kama ni Ramadhani ulikuwa nazo wakati ule, wewe umeshaokoka. Kama ulikuwa unaomba wafu wakati ule, lakini sasa acha waombe wao, acha wafanye wao.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amina.
Imani ya Yesu haitufundishi tushike Ramadhani, tushike mwandamo wa mwezi.
Ndio. Amina. Amina.
Imani ya Yesu haitufundishi tushike Sabato.
Ndio. Amina. Ndio.
Imani ya Yesu haitufundishi kuvaa misalaba.
Hapana. Ndio.
Imani ya Yesu haitufundishi tuombe marehemu.
Amina. Ndio. Amina.
Imani ya Yesu inatuambia tumwombe yeye, maana yeye yuko hai.
Ndio. Amina. Amen. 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 Amina. Amina.
Tangu lini marehemu ana faida?
Hapana.
Amina.
Ho, marehemu mababu mnaowaomba kila siku, mnawasiribia makaburi, mnapandisha. Badala ya kusiliba moyo wako, badala ya kuutakasa moyo wako, badala ya kujifinyanga kwenye moyo wako ili uwe safi, ili umpendeze Mungu, we kila mara sentiment kwenye kaburi, cement kwenye kaburi.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Oh. Amina.
Wewe, Biblia inasema kwamba waombao wafu ndivyo na wao walivyo.
Ndio.
Amen.
Amina.
Taombaje wafu? Mfu anasikia,
Hapana.
anaona, anajua,
Haoni. Hajui.
Ajui.
kumbukumbu lake limefanyaje?
Limefutika.
Limepotea.
Limepotea. Kama anaoza, yaani wewe una akili yako, una macho, una masikio, una damu, lakini eti kwenye kaburi kule kuna uo.
Amina. Amina. Kuna
Hivi kwenye kaburi kuna mtu?
hapana.
Hivi kaburi anakaa mtu?
Hapana.
Hapana.
Na kaburi anakaa mtu?
Hapana.
Hapana.
Kaburi kuna kaa nini?
Mifupa.
Mifupa.
Kaburi anakutupa maiti. Kaburi anakutupa mfu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Hivi mtu aliyekufa anaitwaje?
Maiti.
Marehemu.
Anaitwa mwanadamu?
Hapana.
Hapana.
Niambie majina ya mtu aliyekufa anaitwaje?
Maiti.
Marehemu.
Marehemu. Jina lingine,
Maiti.
Maiti.
jina lingine,
Hayati.
jina lingine, jina lingine, kuna jina lingine, jina lingine, jina lingine, mzoga.
Mfu.
Ya, sawa sawa. Piga makofi.
Amen. Mzoga.
Ndiyo, ukifa wewe ni mzoga.
Mzoga.
Unajua mzoga ni kitu kinachofanyaje?
Amina. Kinachonuka.
Kinachooza na kusayauka,
Amina. Du.
mifinyo. Ndio maana baadhi yenu hapa, Bwana Yesu apewe sifa,
Amina.
Amen.
mnaogopa maiti hata kuiona, hata kuishika.
Ndio.
Baadhi yenu hapo mume akifa namkimbia kabisa na nyumba na kitanda na hama. Alikuwa anakupa uloda lakini akifa wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa nini Martha alimwambia Yesu Lazaro ananuka? Kwani alimwambia? Hakupenda aende kule kaburini kwa sababu
Ananuka.
Unanuka.
kunatoa harufu.
Amina.
Ndio maana alimwambia ananuka. Maana wao walikuwa wasilibi kama tunavyosiliba sisi na maudongo.
Amina.
Wao wanachimba jiwe mwamba, wanachoronga, alafu wanaleta lile jiwe kifuniko, wanafunika pale huu, kama chemba za vyoo vile wanavyosiliba lile nani lake, ni kifuniko chake, si ndio?
Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Ukikaa karibu pale kwenye kifuniko kile cha chemba cha choo, ukikaa karibu, tunasikia ile harufu inafanyaje?
Harufu inatoka.
Inakuja.
Na ndivyo kwamba lile jiwe lilikuwa liweka kwamba ile harufu ilikuwa inafanyaje?
Inatoka.
Ndio akasema ananuka.
Inatoka.
Lakini sikiliza, Mungu haogopi harufu.
Ndio.
Amen.
Amina.
Akamwambia umemweka wapi? Twende kanionyeshe. Yesu alifika pale. Amen.
Amina.
Lazaro njoo. Akatoka. Alitoka ananuka eh?
Hapana.
Alitoka ni mzoga eh?
Hapana.
Hapana.
Alitoka amesayauka eh?
Hapana.
Hapana.
Alitoka na mafinyo finyo eh?
Hapana.
Hapana.
Alitoka macho amekombolewa.
Hapana.
Hapana.
Alitoka kope hamna.
Hapana.
Hapana.
Alitoka na kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu. Hey.
Mungu hapotezi kitu chochote kwako.
Amina.
Amen.
Utapoteza wewe, lakini yeye atarejesha.
Atarejesha.
Yeye atarejesha.
Ndio.
Vilivyopotea vitarejeshwa.
Amina.
Waliokupotea watakurudia tena.
Ndio.
Waliokukataa watakutafuta, watakujia tena.
Amina. Ndio.
Imani ya Yesu ni imani ya kushinda, sio imani ya kushindwa.
Amina. Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana ukiokoka, kama walikuangia jana, leo ndio stop, hawakuangii tena, hawakuchukui tena, hawakuchukui tena.
Amina. Ndio. Amina. Amen. Ndio.
Haleluya! Ukiokoka leo, jana ulikuwa kahaba kubuu.
Amina.
Ukiokoka leo, kama ya ukahaba imekufa, hakuna ukahaba tena.
Amen. Futa. Hakuna.
Ukiokoka leo, kama jana ulikuwa unalala kwenye mabaa, leo kupindukia.
Ndio. Ehe. Ndio. Oh.
Ukiokoka leo, ulevi fokofu, unatoka tena, unatoka kwako.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Yesu ni ushindi.
Amen.
Sasa inakuwaje dunia ikushinde? Inakuwaje dhambi ikushinde?
Haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa nini? Ndio maana waraka wa Yohana anasema aliye wa Mungu anafanyaje? Atusikia. Hapa tulipo, kama kuna aliye wa Mungu hapo atasikia hiki ninachokisema, lakini asiye wa Mungu anakipinga, anakipangua.
Kusema.
Amina.
Na Biblia inasema aliye wa Mungu hutusikia, asiye wa Mungu hatusikii. Na hiyo ndio tunajua tuna roho wa kweli na roho wa upotevu.
Na roho Mungu. Amina.
Mwambie jirani yako, ndani yako ni roho gani inatenda kazi?
Ndani yako ni roho gani inatenda kazi?
Roho wa kweli au roho ya upotevu?
Roho ya kweli au roho ya upotevu?
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ebrania 12:2 nasemaje? Fungua haraka haraka. Ebrania 2:12:2 inasemaje?
12.
12:2, yaani sura ya 12 katika sura ya 12 ya Waebrania, ule mstari wa pili unasema tukimtazama Yesu. Angalia maandiko yanavyosema, tukimtazama
Yesu.
Yesu.
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amina. Amina.
Amen.
Amen. Ni hivi, hiyo imani ni Yesu ndio aliyoianzisha. Lakini imani hiyo wakati Yesu anaianzisha ilipata mapingamizi, yaani vikwazo.
Amina.
Na ndio maana unapookoka mara ya kwanza, unapokubali kuokoka kwenda kwa Yesu, lazima ukubaliane na mapingamizi. Utapata vikwazo.
Amina.
Vikwazo vya kina nani? Vya hao wafanyao dhambi, jamaa zako wa karibu, watu wa nyumbani mwako, ndugu zako, kaka zako, baba zako, mume wako, mke wako, atakwambia mbona unaenda kuileta dini mpya?
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Lakini kwambie hiyo imani ya Yesu ndio itahamisha magonjwa kwako.
Amen.
Hiyo imani ya Yesu itakimbiza mapepo kwako.
Ndio. Amina.
Hiyo imani ya Yesu itahamisha mizimu kwako.
Ndio. Amen.
Hiyo imani ya Yesu utakaa salama.
Amina.
Hiyo imani ya Yesu utaishi kwa muda mrefu.
Ndio. Amen.
Hiyo imani ya Yesu utategemea irithi.
Amina. Ndio. Amina.
Hiyo imani ya Yesu utaomba na utajibiwa.
Amina. Ndio.
Hiyo imani ya Yesu hutawatafuta waganga tena.
Amen. Amina. Amen.
Lakini hiyo imani ya Yesu ndiyo mwanzo wa wewe kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amina. Ndio.
Kinyume cha hapo, ibada yako haikubaliki mbele za Mungu. Ibada yako itakuwa iko kwenye miungu.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Lakini alipata mapingamizi. Mapingamizi yake ni kwamba Yesu asiende msalabani, maana akienda msalabani, ukombozi kwa wanadamu, ukombozi kwetu, ukombozi kwa Wachaga, ukombozi kwa Wahaya, ukombozi kwa Wakurya, ukombozi kwa Wasukuma, ukombozi kwa Wazungu, ukombozi kwa Waarabu, ukombozi kwa Wachina, ukombozi kwa Wanyakyusa, ukombozi kwa wanani, ukombozi kwa Wahehe, ukombozi kwa Wamanda kama mimi leo.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Lakini alistahimili. Popote walikuwa wanamtusha msalaba, walikuwa wanampiga, walikuwa wanamtemea mate.
Amina.
Ilikuwa ni njia ya kumkatisha tamaa, ilikuwa ni njia ya kumvunja moyo, ilikuwa ni njia ya kumrudisha nyuma.
Amen. Ndio. Amina.
Na ndiyo na kwako, songa mbele, usikubali kukata tamaa, usikubali kuvunjika moyo, usirudi nyuma.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Kama umeanza, anza moja kwa moja, kaza buti, songa mbele.
Amen. Amina. Amina. Ndio.
Yesu yupo, mkono wake utakushika,
Amen. Amina. Ndio.
utakuwezesha.
Amina.
Biblia inasema alistahimili msalaba.
Amina.
Akitazamia furaha iliyoko mbele.
Mbele. Amina.
Ndio maana hata sisi leo tunavumilia.
Amina.
Hata mimi leo nastahili kwa sababu gani? Kuna kitu ninachokifurahia mbele.
Amina.
Nafurahia nini? Uzima wa milele.
Amen.
Nafurahia nini? Nikaketi mahali alipoketi Bwana Yesu.
Amina.
Nafurahia nini? Niishi milele pamoja na Yesu.
Ndio.
Nafurahia nini? Nitakapofufuka nimwone Yesu kwa macho, maana leo naishi kwa Yesu kwa imani.
Amen.
Nina Yesu kwa njia ya neno, lakini siku hiyo nitamwona wazi wazi, nitamwona wazi wazi, nitamwona wazi wazi, nitamwona wazi wazi.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Lakini siku hiyo nitapiga magoti mbele yake, lakini siku hiyo nitainua mikono, nitasema, Bwana Yesu, asante kwa imani yako, asante kwa neno lako, asante kwa injili yako, asante kwa mitume wako uliowatuma duniani.
Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Ndio. Amina. Ndio.
Leo nimekujua, leo nimekufahamu, leo nimekuona.
Amen. Thank you, Jesus.
Tutamwona Bwana uso kwa uso.
Amen. Amen. Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Alifurahia wewe uokolewe, alifurahia dunia ipate wokovu, alifurahia jina lake lisambae dunia nzima, ili watu waache miungu, majina ya miungu yao, wataje jina la Yesu.
Amina. Amen. Amen. Ndio. Amina.
Leo mimi nashukuru nalitaja jina la Yesu.
Amen.
Nilikuwa nataja miungu, nilikuwa nataja mababu, leo nalitaja jina moja, leo ninamtaja moja.
Amina. Amen.
Mlete Yesu aishi, atawale, aitawale nyumba yako.
Amen. Ndio. Amen.
Hutakuwa mtumwa wa hirizi tena.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo imani ni Yesu alianzisha, sio mtu mwingine, sio mwanadamu mwingine, ni Yesu ndiye aliyeanzisha.
Amina. Amen. Mwingine. Amen.
Na Yesu, ngoja nikwambie, na Yesu ndiyo imani yetu.
Yetu.
Kwa Yesu mwenyewe ndiyo imani yetu.
Amina.
Yesu ndiyo imani,
Amen.
na imani ni kuwa na nini?
Hakika.
Kwa hiyo Yesu ana uhakika.
Amina.
Amen.
Yes.
Najua mtu anayesema kweli ana uhakika.
Ndio.
Ukimfuata ana uhakika.
Amina.
Ukimsikiliza ana uhakika.
Amen.
Ukimwamini ana uhakika.
Amina.
Maana hasemi uongo. Yote yaliyo kwake ni kweli.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ndiyo imani.
Amen. Amen.
Yesu ndiyo uhakika. Yesu ndiyo tumaini.
Amina. Ndio.
Yesu ndiyo wokovu.
Ndio.
Yesu ndiyo uzima.
Amina.
Yesu ndiyo amani. Yesu ndiyo furaha.
Amen. Amina.
Yesu ndiyo kweli.
Ndio.
Yesu ndiye Mungu wa kuabudiwa.
Amina.
Hayupo mwingine. Kwa nini?
Amina. Amen.
Kwa nini hayupo mwingine? Tunamwomba nani?
Yesu.
Unaona sasa? Sasa unayemwomba, amen, ndiye anayekujibu.
Amina. Amen. Ndio.
Unayemwomba ndiye unayemtegemea.
Amen.
Na Bwana Yesu amesemaje? Ombeni yote kwa jina?
Langu.
Amesema kwa jina lingine?
Hapana.
Amesema kwa jina? Fanyeni yote kwa jina?
Langu. Tuombe.
Si ndio?
Ndio.
Na kuna waliimba hapo. Hakuna jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu liwapasalo.
Chini ya Amina. Kuokolewa.
Jina gani?
Yesu.
Yako majina, si yako majina ya mitume na manabii wengi.
Ndio.
Lakini jina gani linalookoa?
Yesu.
Jina gani linalopewa wanadamu?
Yesu.
Jina gani linaloponya?
Yesu.
Jina gani linafukuza mapepo?
Yesu.
Jina gani linalofufua?
Yesu.
Jina gani linasamehewa dhambi?
Yesu.
Ni Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mbona hata makofi siyaoni? Utamu wote huu.
Woo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Galatia 3:23 ni kuongezea utamu mwingine.
Amina.
Pakua, bandika, bandua.
Galatia.
Amen. Pakua, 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 pakua. Pakua. Galatia sura ya 3 mstari wa 23.
Amina.
Haraka, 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 Galatia, Galatia.
Amina.
Maandiko yanatufundisha nini hapo? Sura ya 3 mstari wa 23.
Amina.
Mstari wa 23.
Ndio.
Lakini Galatia sura ya 3 ukurasa wa Biblia 196 kitabu cha Agano Jipya.
Amina.
Amen. Mstari wa 23 mpaka 26.
Amen.
Lakini kabla ya kuja ile imani, umesikia maandiko haya?
Amina.
Lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
Ndio.
Tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Amina. Amina. Amen.
Kabla ya Yesu kuja kwako na kufunuliwa, uliwekwa chini ya sheria, sheria za mababu, sheria za baba zako walikukabidhi.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Ndio maana ukiokoka kwambia, sisi tulikupeleka dini ile, tulikuingiza mlango ule, ule ulikuwa ni sheria.
Amina.
Kama mtu hujaokoka unaabudu chini ya sheria za watu.
Amen. Ndio.
Huna dini wewe bado.
Amina.
Maana dini ni ile unayoikiri kwa kinywa chako. Dini ni ile unayoiamini kwa moyo wako mwenyewe baada ya kuhubiriwa na kusikia.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa leo tuna Ukristo mwingi hapa duniani. Amen. Ni wa urithi kutoka kwa sababu baba alikuwa Mroma, alikuwa Mwanglikana, alikuwa Mluteri, alikuwa Muislamu, alikuwa Msabato.
Amina. Ndio. Amina.
Amen. Kwa hiyo vitoto vyenyewe vimerisi vinatembea mle mle.
Amina.
Huko hakuna wokovu. Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana.
Hey.
Amen.
Ndio.
Msiguse kitu kilicho kichafu wala najisi, maana huko kuna vitu vichafu, maana huko kuna unajisi, maana huko kuna vitu visivyofaa.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Siku moja nilienda nyumbani kwetu, baba aliniambia twende zizini tukachinje ng'ombe.
Amina.
Kabeba visu vyetu mpaka kule. Kufika kule mahali walipomweka yule ng'ombe hayupo. Kumbe amejisogeza sogeza, ameenda kwenye kichaka fulani, tumekuta amekufa, miguu iko juu. Pale nilipofika na kumwona, nikamwambia baba, basi turudi nyumbani. Nilikuwa na ndugu zangu kama wanne watano. Nikamwambia jamani, basi tulichotaka tukichinje kimefanyaje?
Kimekufa.
Kimekufa, turudi nyumbani twendeni.